Itabidi Wakenya wajiandae kwa hali ngumu ya maisha katika siku zijazo baada ya bei ya petroli, dizeli na mafuta taa kupanda tena kwa kati ya shilingi 2 na 5 kwa mujibu wa halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta EPRA. Bei hizo mpya zitaanza kutekelezwa kuanzia saa 6 usiku wa leo, huku petroli ikiuzwa kwa shilingi 217 na senti 35, dizeli ikiuzwa kwa shilingi 205 na senti 47, na watumizi wa mafuta taa wakilazimika kulipa shilingi 2 na senti 45 zaidi kwa kila lita mjini Nairobi. Ripota wetu Zainab Said ana mengi tu kuhusiana na ongezeko la bei hizo ambalo limezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Kama ilivyo ada, tarehe 14 kila mwezi, halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta nchini EPRA hutoa ripoti ya bei za mafuta kwa siku 30 zifuatazo. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza baada ya miezi 2, EPRA iliandaa mkutano na waandishi wa habari. Ni katika mkutano huo ambapo ilitangaza bei mpya za mafuta.
Super petrol will be increasing by 5 shillings and 72 cents per liter. Diesel will increase by 4 shillings and 48 cents per liter, and kerosene will increase by 2 shillings and 45 cents per liter.
Waziri wa Kawi Davis Chirchir akisema serikali inawajibika kuhakikisha ushindani wa haki na ulinzi wa maslahi ya wateja pamoja na wawekezaji, akiongezea kuwa serikali imejitolea kuruzuku bei hizo.
We are able to employ this month to support EPRA's pricing circle will cost the government about 1.77 billion. We'll put in a stabilization from PDL, the stabilization fund, some 1.77 billion to support diesel predominantly because that is the economic driver.
Katika bei hizo mpya, lita moja ya mafuta ya petroli itagharimu shilingi 217 na senti 36, dizeli ikiuzwa kwa shilingi 205 na senti 47, huku bei ya mafuta taa ikiwa ni shilingi 205 na senti 6 jijini Nairobi. Kwa mujibu wa serikali, bei hizo mpya zimefanyiwa ruzuku na zitafaidi kampuni za kuuza mafuta kati ya shilingi 3 na shilingi 11 na senti 64 kwa lita ya mafuta. Tangazo hilo hata hivyo halijawafurahisha baadhi ya Wakenya, huku wengine wakikosoa kauli na kutoa wito kwa serikali kufanya juhudi za kuimarisha uchumi.
Mambo yatakuwa mazito, na hata yakiwa mazito kwa mwanadamu, serikali si ati itakuwa nzuri na watu hataipenda. Kwa hivyo wakati mwingine ile ambayo ninaona ikiongezeka tena, si maisha itakuwa wapi? So Mungu hapo ndio anaweza saidia mwanadamu mahali ambapo tumefika.
Pia wanalia mafuta imepanda, so sisi tunaumia zaidi juu sisi bado prices yetu iko venye ilikuwa tu, unaona. But anyway, kama pia gava wanapandishiwa mafuta juu na pia maendeleo iendelee kuongezeka, tuione kwa ground venye hizo pesa zinatumika pia, mi sioni kama kuna shida.
Miaka kama labda 10 tangu ajiriwe ama hizi kazi za jua kali, mapato yako ni ile ile na bei ya vitu inapanda, maisha, nauli, so unapata ile pesa ilikuwa unatumikia zamani hata kufanya budget bado ni ile hii, so unapata maisha inakuwa ngumu na inafanya hata watu wengi wanakuwa na stress.
Na japo bei ya mafuta imeongezeka, Wizara ya Kawi inasema serikali iko ange kuhakikisha kwamba gharama ya maisha na bei ya vyakula nchini haitaongezeka. Nikiripotia Dira ya Magwiji, mimi ni Zainab Said.